Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Basi kwa namna ya pekee nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa salamu pia za rambirambi. Bibi Happiness Kadio Madafa, mimi kwa kweli sikufahamu, sikubahatika pia kufanya kazi katika eneo hili la Amani, lakini siku moja nimekumbuka nikiwa parokiani kwangu, nikiwa kule Korogwe, parokia ya Manundu, amepita kwangu ndugu wangu Padre Gaspar Shekigenda, akanialika akasema anakuja huku Amani. Nikamuuliza, Amani kunani? Akasema kuna bibi yangu nataka nikamtembelee, sasa naomba unipe kampani. Basi na akaniambia kwamba alishatoa taarifa kwamba siku ile alipopita kwangu basi ndiyo siku ya kumtembelea bibi huyo. Basi nikaandamana naye na dereva, tulikuwa watu watatu au wanne. Basi tumefika hapa katika mji huu ambao sijawahi kutia mguu katika maisha yangu, na mimi ninaweza pia kujiita kwamba ni mhenga, kwa sababu nilipofika hapa tulipokelewa na kina dada wawili, lakini ndani kwenye viti alikuwa amekaa ameketi bibi huyu mpendwa. Vile bibi alivyotuona kwa kweli alihamasika, karibuni wanangu, karibuni wapendwa wangu. Nikashangaa jinsi alivyotupokea kwa bashasha na furaha na upendo. Basi ndugu wangu akaanza kukimenya Kipare, wakaelewana kidogo, akanitambulisha, akanitazama, na yeye akasema, basi ninyi wote mmekuja, lakini nitafurahi zaidi kama mtakuja siku nyingine. Hili neno likanigusa. Sasa jana baba huyu Shekigenda aliponiambia, yule bibi yetu aliyetuandalia pilau na kuku ameondoka. Oh, nikasema siwezi na mimi kuja kuacha kumsindikiza malalo. Apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Lakini jambo lingine ambalo nimejifunza kwa bibi, imani. Bibi huyu ana imani. Jamani, kama kuna kitu cha kujifunza ni imani ya bibi huyu. Huyu bibi ana imani thabiti, alimwamini Yesu kama alivyotuhubiria mhubiri wetu kwamba hakutetereka, na kweli imani yake ilikuwa thabiti. Basi katika fursa hii ya mwisho wa maisha yake tumekuja kuungana nanyi watoto. Nimeambiwa kuna barozi, kuna watoto wengine na wajukuu idadi yake na vitukuu. Jamani, tumekuja kuungana nanyi kumsindikiza bibi mpendwa, bibi mpenzi katika safari yake ya maisha. Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Na ninyi basi mwige fadhila zake, mwige fadhila zake, mwige ukarimu, mwige imani yake, mwige ucheshi wake, mwige hekima yake, na mambo yenu yatakuwa yatanyoka. Mtaweza kumwenzi huyu bibi kama mtaiga yale maisha yake. Tunampumzisha katika malalo hayo kama tulivyoambiwa, sio Malalo ya milele. Tunatumaini katika ufufuko kwamba siku moja Kristo atawafufua waliolala na kupaa nao katika mawingu ili kumlaki Bwana. Safari hii ya mwisho ya maisha yake kwetu ni sherehe, kwetu ni fundisho, kwetu ni shule. Mungu kweli hakukosea kumpa maisha marefu kiasi hiki. Amemtunukia hayo yote ili na sisi, hasa kizazi cha leo, kipate shule imara. Jamani, hapa kuna shule.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kaifa halukum? Bwana Yesu asifiwe. Basi awali ya yote kabisa nisije nikasahau Baba Paulo Semngindo, paroko wa Kanisa Kuu Chumbageni, ambaye alikabidhiwa na Baba Askofu parokia ya Amani kuilea. Natumaini kipindi hicho mimi nilikuwa ni shemasi, Father Shekigenda alikuwa ni yeye ni padre. Tulifika kuhudumia parokia hii, na kifo chake kilipotokea mama na hata kuugua kwake, na hata Jumamosi iliyopita nilikuwa niko Tanga, nilimshirikisha akasema basi tunamuombea katika sala. Lakini mwishowe tulipopokea taarifa ya kufa kwake, nilimpa pia taarifa Baba Paul Semngindo. Anawapa familia pole, kuweni na moyo mkuu, muendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, kwa sababu alifika mara nyingi pia na yeye kuja kumuona mama na kumpatia huduma. Father Kikoti pia naye niliwasiliana naye, naye alifika kumpatia huduma mama huyu tulivyokuwa tunahudumu tukitokea Tanga. Anatoa pole na muendelee kuwa na moyo mkuu. Basi mwisho kabisa nizungumze mimi kwa niaba ya parokia ya Amani. Tunawapa pole wanafamilia Baba George pamoja na familia yote kwa pamoja, tunawapa pole sana. Muongozwe na maneno ya Nabii Isaya sura ya 41 aya ya 10. Msiogope, Mwenyezi Mungu yupo pamoja nanyi, atawashika mkono wa kuume na kuwaongoza. Hivyo msiteteleke, endeleeni kusimama imara katika imani.
Kama mnavyofahamu, maaskofu wetu wote wako huko Kahama, wako Bariadi kwa ajili ya uzinduzi wa jimbo jipya ambalo limezinduliwa jana. Angetamani kufika hapa, lakini basi amenituma niwaleteeni salamu hizi za pole kwenu nyote. Bibi, marafiki zake na watoto wake wapendwa walikuwa ni hawa mapadre mnaowaona hapa. Yuko Father Mahimbo, yuko Father Shetui. Lakini mkitazama pale kwenye ile picha kubwa pale kuna mpaka wazungu wako pale. Bibi alifahamika mpaka huko Ulaya, ana marafiki zake wako pale. Kwa hiyo na misa hii wameomba waone, wanaona wanamuombea huko. Basi kuna mapadre wazungu wanamuombea sana na wamesema nifikishe salamu zao. Basi tunatoa salamu zao hizo. Basi Mungu Mwenyezi aendelee kumjalia pumziko la amani mbinguni.
Msifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Balozi George Madafa na dada yangu Mama Madafa, waheshimiwa viongozi wetu wa kiroho, padri, natambua kuna viongozi mbalimbali hapa wastaafu na ambao bado katika utumishi wa umma. Mganga wa Mungu umemtaja sana msajili wa hazina ndugu yetu Nehemia Mchechu, na mimi nawajibika kumtaja.
Lakini natambua uwepo wa mabalozi na viongozi wetu mbalimbali katika utumishi wa umma. Mimi nilikuwa nitoe salamu za kikundi kimoja, lakini mabalozi wameniomba vile vile niseme, lakini vile vile na familia yangu iliniomba. Mimi naitwa Balozi Zoka. George, wote hawa niliowataja tunakupa pole sana sana sana. Wengi tunakufahamu, umekuwa nasi katika hali mbalimbali za furaha na shida. Kwa hiyo tunaomba usijisikie uko peke yako katika haya yaliyokukuta, kwa sababu hiyo ndiyo njia yetu wote tunapita. Mama yetu amekufa katika Kristo, na wale ambao wote tunaamini katika Mungu kwa imani zetu mbalimbali tunatambua kwamba iko siku ya mwisho, na kwa Wakristo tunasema kwamba kuna siku ya ufufuo ambao Bwana Yesu atakuja kutuchukua. Kuna watakao kwenda moja kwa moja na kunao wanaoweza kwenda kupitia tohorani. Kuna wengine wameniambia watakuwa tohorani kwa wiki 2-3 kabla ya kwenda kule kunakotakiwa. Neno moja tu nataka niseme kwamba mama yetu amekufa katika imani na sisi tunaamini katika ufufuo. Kwa maana hiyo tutakapokwenda kupumzisha, hatumweki kwenye nyumba yake ya milele, tunamweka kwenye nyumba yake ya muda akisubiri ufufuo. Hilo nilitaka niliweke wazi kwa sababu amekufa katika imani. Mwisho lakini sio katika umuhimu, Balozi Madafa ni mwanakikundi mwenzetu katika kundi la wahenga. Wengi mtaniuliza wahenga ni watu wa namna gani? Wahenga ni watu ambao tunajinasibu kwamba tunamshukuru Mungu ametufikisha katika miaka 60 tukiwa hai. Na hii miaka 60 hii si wote wanaopata bahati ya kuifikia. Wanatakwimu wanasema kwamba katika dunia nzima si watu zaidi ya 10% ambao wanafikisha umri huo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mama yetu amekufa, lakini ametwaliwa akiwa mhenga mwandamizi. Kwa hiyo Bwana Madafa, tuna bahati kwamba sisi tumekuwa katika kundi la wahenga.
Kwa hii ni sherehe yake ya mwisho. Tufurahi katika Bwana. Kwa sababu ni wachache sana wanafikia huo umri. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa maisha ya bibi pia. Hata tukiwa njiani tulimwambia Mama Madafa tufurahi kwa sababu bibi amelala katika ule umri ambao Bwana alikuandikia na zaidi miaka 80, 70, tukiwa na nguvu miaka 80, lakini bibi ana miaka 98. Tuone nyuso za furaha pia kwa wajukuu, kwamba wajukuu 38 na vitukuu 52 ni furaha katika hii familia. Kwa hiyo ninasimama hapa kwa ujasiri kabisa kuungana na familia katika sherehe ya mwisho ya Bibi Happiness, na sio sherehe ya majonzi, ni sherehe ya furaha. Tuendelee kufurahia utukufu wa Bwana tumeuona katika nyumba hii ya familia ya Madafa. Ninawasimama na neno leo Wathesalonike 1:5-18, tukatembee nalo sisi kama wana Familyhood ni sehemu ya kikundi cha Balozi Madafa na Mama Madafa. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya majirani wa Boko ambapo Mheshimiwa Balozi Madafa na familia yake wanaishi, lakini pia anasimama kwa niaba ya Majirani Committed Group. Majirani Committed Group iko ndani ya majirani wa Boko. Kwa hiyo wote kwa pamoja wanaungana na familia katika wakati mgumu wa kumpoteza mpenzi bibi yetu ambaye majirani wa Boko wengi walipata nafasi ya kumfahamu akiwa pale nyumbani. Majirani Committed Group wamewakilisha rambirambi zao kama taratibu zao zinavyosema kupitia kwenye familia, lakini majirani wa Boko kwa ujumla, mtakaporudi familia tutawaona kwa ajili ya kuwapa mkono wa pole. Mungu aendelee kuwatia nguvu Na kuwafariji zaidi. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Niko kwa ajili ya kuwakilisha kikundi cha Tupendane ambacho Mama Esther Madafa ni mmojawapo na ni mwanzilishi. Ni kikundi kilichokomaa kabisa, kina zaidi ya miaka 10. Tunamshukuru Mungu. Yeye ni mmojawapo wa viongozi, ni mtunza hazina wetu. Tunaendelea kuwapa pole familia ya Madafa, watoto, wajukuu na vitukuu. Tunaendelea kuwatia nguvu na kufurahi pamoja na nyinyi, kufurahia maisha ya mama. Lakini na ndio maana tumejitahidi kuwa pamoja nanyi na tutaendelea kuwa pamoja nanyi. Nyinyi ni sehemu yetu pamoja na familia yenu. Naachia neno kutoka Zaburi 34 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mungu aendelee kuwatia nguvu, Mungu aendelee kuwafundisha na muendelee kuwa wanafunzi kila siku. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa uhaba wa muda, napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole familia ya Mr. na Mrs. Madafa kwa msiba uliowapata wa mama yetu Mama Happiness. Mimi naliwakilisha grupu linaitwa Grupu de la Mise ambalo lina wajumbe kutoka Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Kikundi hiki alikianzisha Mzee Madafa, Balozi Madafa, akiwa na maana kwamba sisi ni ndugu zake wa hiari, yaani sio ndugu wa kuzaliwa tumbo moja, lakini ni watu kuamua kuwa ndugu. Kwa hiyo Mzee Madafa mwenyewe balozi ndiye aliyeanzisha kikundi hiki, na mimi wakati huo nilikuwa kidogo bado kijana, na sasa hivi wana kikundi naowaona hapa karibu wote wamestaafu, nimebaki mimi tu kazini. Lakini pia nasimama kwa niaba ya familia yangu, mimi na mke wangu Stella Matutina Kiamani, naomba usimame. Sisi ni marafiki wa mama, baba na mama Madafa. Nakumbuka mwaka 2016, miaka 10 iliyopita, tulikuja hapa na familia yangu. Tulilala hapa kwenye nyumba na mzee alikuwepo. Na huyu mama nakumbuka kwenye maongezi baada ya chakula cha usiku aliniambia, natamani wewe kijana siku nikifa unizike. Na kweli nimeacha kazi zangu Dodoma na mke wangu na shemeji yangu, tumekuja kumzika mama yetu. Ni bahati iliyoje. Mama amesema kwamba huenda watu hapa tusifikishe miaka 98. Mimi naomba nifikishe 100. Baada ya kusema hayo, grupu de la Mise tuna utaratibu wetu. Bahati nzuri nimekuja na mweka hazina wetu, anaendelea kukusanya michango ambayo tutaikabidhi kwenye familia ya Mr. and Mrs. Madafa. Baada ya kusema hayo, nawaomba baba na mama Madafa, tunawatia moyo. Mama ameondoka, lakini sisi tumebaki, tutashirikiana katika kila hali. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzee wa baraza kanisa la Kiinjili KKKT Boko. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuleta salamu za pole kutoka usharika wa Boko chini ya mchungaji Ambakisi Lusekero pamoja na mchungaji mwenza Lucas Musa, ambayo wamenituma salamu za rambirambi na pole kwa ajili ya familia ya Mr. and Mrs. George Madafa. Mr. and Mrs. Balozi George Madafa ni msharika wa KKKT Boko na amekuwa mwamini mwema sana, lakini pia amekuwa akijitoa katika matukio mbalimbali ya kijamii, lakini pia amekuwa akishiriki nasi ibada mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea pale KKKT Boko. Kwa hiyo kama mwakilishi kutoka usharika wa Boko nimekuja kutoa salamu za pole, na watakaporudi usharika kwa kupitia jumuiya watafika nyumbani kwa ajili ya kumpa salamu za pole.
Lakini pia wamenituma salamu hizo zikiambatana na neno la Mungu kutoka Zaburi ya 118 inayosema, mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana fadhili zake ni za milele. Mungu awabariki. Ninashukuru sana. Karibuni sana KKKT Boko.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru, napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya kampuni ya Puma Energy ambaye Balozi Madafa ni mwenyekiti wetu wa bodi. Kwa napenda kuwasilisha salamu zetu za pole kwa familia Mr. na Mrs. Madafa pamoja na ndugu wengine wote ambao mko hapa kwa msiba uliowakuta. Tunapenda kuwapa salamu za faraja na Mungu aendelee kuwapa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimesimama hapa kama mwakilishi wa umoja wa Jumuiya ya Bethlehem, ambapo Mama Madafa ni kiongozi mwenzetu na ni mama ambaye anashiriki pamoja na sisi katika shughuli hizi za Bethlehem Jumuiya. Ni mama mzuri ambaye amejitahidi, hakosi jumuiya, mara kwa mara tuko pamoja naye. Kama jumuiya tumewakilisha taji letu litakuwa ndani, na baada ya kurudi tutakuja kuwapa pole kwa pamoja. Pia nimesimama kwa niaba ya umoja wa Hope Group ikiwa kama ni kiongozi. Nimekuja na wawakilishi wengine walioko kule nyuma, naomba wasimame. Kama wana Hope tunapenda kutoa pole nyingi sana kwa familia ya Balozi Madafa na Mama Madafa. Ni familia ambayo tumekuwa pamoja nao kwa kila jambo. Wakati mama akiumwa, naamini Mama Madafa alikuwa anatupa taarifa mara kwa mara, jamani, niko safarini naelekea Amani, mama anaumwa, naomba mtufanyie maombi. Kwa hiyo tulishiriki kwa maombi kwa kila hali. Tunaamini Mungu amempenda mama. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu kila jambo ni kwa wakati.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Asalamu alaikum. Nashukuru kusimama mbele yenu hapa kama mwanafamilia, lakini nikiri ya kwamba nasimama kwa niaba na nitaongea kwa niaba ya Mheshimiwa Balozi George Madafa ambaye yeye ni kaka yangu. Mama yake ni mdogo, mama yangu ni mkubwa. Kwa hiyo aliyelala hapa ni mama yangu mdogo, lakini walioko hapa ni ndugu zangu. Maana mama yangu kabla hajafa alimwambia huyu mama kwamba utawalea watoto wangu na wakwako. Huyu mama akasema, unajuaje ya Mungu, yawezekana mimi nikafa kabla yako. Akamwambia hutakufa, nimekuambia mpaka mimi nife uwalee hawa watoto alafu ndio utakufa. Na hili limetokea, ametulea sasa ni watu wazima. Jamani, nyewe wahenga na mimi ni mhenga pia, lakini mhenga wa pembeni, sio wa grupu letu. Baba Paroko, naomba uniruhusu nifungue kidogo mistari miwili katika Yohana wa kwanza 2 mstari wa 9 na wa 10. Anasema, yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Ndugu zangu wote mlioko hapa, basi neno hili nalitimie kwenu, mkaishi nuruni na hapasiwe na kikwazo mbele yenu, maana mmetufanya kuwa ndugu. Baba Paroko na timu yako nzima, ninamwomba Mungu aendelee kukuongoza utembee nuruni, maana umetuhudumia. Mliotoka sehemu mbalimbali, wakubwa wa serikali na watu mbalimbali, basi tembeeni katika hiyo nuru, maana ni neno la Mungu limesema, ukimfanya mtu akiwa ndugu yako ukamfanya kuwa ndugu, basi wewe utatembea katika nuru na hakutakuwa na kikwazo. Nyie mmetufanya kuwa ndugu,
Mmetuhudumia, mmekuja karibu na sisi, pamoja na hali ya hewa ilivyokuwa ngumu, pamoja na mambo mengi ambayo sikukuu inakaribia kesho kwa wale watu wengine ambao wanasherehekea kesho, lakini mmeacha kila kitu kuja kutuzunguka. Basi Mungu akawabariki sana. Ninataka niseme neno moja kwa sababu bibi ana miaka 98. Sasa kuna neno moja ambalo aliwahi kuniambia siku za nyuma sana, lakini balozi wala halijui na si la kusimulia mtu, ila leo kwa sababu kuna tukio, ngoja niliseme, na ikiwezekana basi muondoke na hilo neno. Wakati fulani mimi nimesema huyu ni mama mdogo, sasa mama yangu mzazi, katika nyumba yetu tuliwahi kupata changamoto kubwa sana katika kipindi cha takriban mwaka mmoja. Katika nyumba ya baba yangu tulifiwa na watu watano, yaani mtoto, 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 mama, mama, kwa kipindi kifupi sana. Kwa hiyo ikawa changamoto kubwa sana, kubwa kuliko na hao ninaokuambia kwamba walikufa si watoto wadogo, ni watu wazito, na mwingine alikuwa ni profesa kabisa. Mama huyu alikuja, alinikuta mimi nikiwa sasa kama msimamizi wa familia pale. Sikuwa na umri mkubwa, ni mwaka 95, nilikuwa sijastaafu, lakini aliniona nimeshikwa na hofu. Nataka nimwenzi bibi huyu kwa maneno mazuri, kwa sababu ni bibi mzee, lakini bibi ambaye ametulea, lakini bibi ambaye nataka kuwapa ushuhuda ya kwamba ni bibi ambaye alikuwa na hekima. Akaniona nimeshikwa na hofu, akaniuliza mara ya kwanza, umeshikwa na hofu, mbona unaona kama una hofu? Nikamwambia ndio, kwa sababu nimeshasikia maneno ya watu pembeni akisema kwamba hii nyumba kuna kitu haijapata kutokea watu wafe watano katika kipindi cha mwaka mmoja, lazima kuna kitu. Kwa hiyo nikashikwa na hofu kama mwanadamu, lakini hakuniambia neno. Nikafikia kwamba sasa mama mbona ameniacha? Lakini baadaye katika mzunguko arudi tena akaniuliza, una hofu? Nikamwambia ndio, nina hofu kubwa. Alinionyesha kama vile kuni ignore, lakini kuonyesha kwamba nilicho nacho si sahihi. Akaniambia, wewe huwezi kufahamu, dunia hii ina changamoto nyingi. Nakumbuka maneno yake, sasa hayatakuwa word by word, lakini niruhusuni tu niseme hicho kwamba akasema, wewe hujui dunia ni changamoto, lakini dunia ni vita, lakini hakuna vita ambayo inapigana bila jemadari. Sasa hii vita wewe hutaiweza. Nikamwambia sasa nani jemadari? Ni wewe. Akasema sio mimi. Akasema uko jemadari, wewe mshike Mungu wako uendelee mbele. Akaniambia la pili, akasema utakuwa mpumbavu kama vifo hivi vitakuangusha uanguke chini ugaregare kwa matope. Akaniambia vifo na mambo haya yanayotokea ni ajali, lakini ujasiri ni wewe simama usonge mbele. Utakuwa mjinga kama utaendelea kugaragara hapo chini. Nilishangaa sana kwa sababu baadaye nilikuta quote fulani ya Nelson Mandela ikisema the same thing. Mandela akasema kuanguka ni ajali, lakini mjinga ni yule anayegaragara. Ujasiri ni kusimama na kusonga mbele. Ndugu zangu, tembeeni katika hili. Bibi huyu alisema hayo maneno, chukueni hayo maneno, tembeeni nayo. Ukianguka nyanyuka, kung'uta vumbi, songa mbele. Na mimi nawaombea neema na baraka huko mnakokwenda. Shikilia hilo neno, mimi limenisaidia, sisahau, na ninampenda huyu bibi, na hawa ndugu zangu wanajua, na wanajua kwamba alikuwa ananipenda sana, lakini kwa sababu ya maneno ambayo alikuwa ananiambia. Si bibi aliyefika miaka 98 bure. Mungu alimpa miaka 98 kwa sababu alee watoto wake katika hekima. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa sababu hata sasa munisamee nasema hili, lakini kwa sababu bibi aliyelala hapa ni miaka 98, lazima nimsemee. Ni jasiri. Mimi huwa nikipatwa na kitu chochote wakati nikiwa kazini, hata sasa napiga hapa nasema, Ilangwa, tulia, ujinga ni kugaragara kwenye matope. Nyanyuka usonge mbele, achana na wanadamu hao. Kwa hiyo imenisaidia sana. Kwa hiyo naomba na nyie Mungu awabariki sana. Jamani, mliotoka mbali tunawashukuru mno. Hatuwezi neno lolote likatosha, Mungu ndiye atawalipa. Hatuwezi kusema neno la shukurani ambalo litafaa, Mungu ndiye atalipa kwa chochote kile na muda wote ambao mmechukua. Safirini vizuri, safirini kwa amani na neema ya Bwana ikawaongoze. Nitakuwa sina shukurani nisipowasimamisha wadogo zangu wa kike. Hebu simameni na mawifi zenu kama wapo karibu. Baba Paroko, nataka huenda ningefanya huko ndani, lakini nataka kulifanya hapa kama shule kwa watu wengine. Wako watu ambao wameacha wazazi wao wakapata shida, alafu wakaitwa tu wakuwakuta kwamba wako hoi. Lakini na shemeji zangu wa kiume kama wangekuwa hapa nao ningewasimamisha kama wako mahali. Ninawashukuru sana hawa kwa sababu waliacha waume zao wakapeana zamu. Toka bibi alipoanza kuugua walipeana zamu ya kuishi naye popote alipo, awe Dar es Salaam, awe wapi, awe hapa nyumbani, ni zamu ya kumlea bibi mpaka maisha yake yalipokwisha. Walikutwa hapa nyumbani waume zao, na washukuru sana kwa kuruhusu wadogo zangu hawa kuwepo hapa kumhudumia bibi katika kipindi hicho. Hili ni somo, hili ni darasa, waleeni wazazi wenu. Mungu awabariki sana. Asanteni sana wadogo zangu, Mungu atawalipa na waume zenu atawalipa pia. Na mashemeji zangu ambao ni wake wa kaka zangu na nini na wadogo zangu, na nyie Mungu atawalipa. Jamani, tembeeni katika amani ya Bwana. Na.